Mimi nimekutanishwa naye na kiongozi wetu pale Simon Francis Mbelwa.
Mm.
Mimi sikuwa namfahamu brother.
Okay. Mm.
Amenikutanisha naye akamwambia
Yaani wewe makamu wa rais wa Kibaha ulikuwa umfahamu kabisa. Kutoka Maarifa anafuata yeye. Wewe ulikuwa umfahamu kabisa.
Umeamua hiyo Ah, umeamua hiyo intro.
Yaani umeamua mwananchi wake.
yani hiyo ya kutokumfahamu, sikuwa namfahamu kwa kuonana.
Eh. Okay.
Kuna kumsikia mtu na kumuona.
Yeah.
Sikuwa namfahamu kwa kuonana naye. Yani hata kama ningekutana naye yeye mara ya kwanza, nafikiri ningejiumauma sana kwa kujieleza mpaka angenielewa.
Mm. Okay.
Lakini alinipeleka mtu ambaye yeye wanafahamiana sana.
Mm.
Hakuwa na kipingamizi sana. Aliniambia tu, hebu nipe kazi baadhi ambazo ushazifanya. Na kazi yako ya mwisho uliiweka lini YouTube? Nilimwambia wiki mbili. Akanambia hii ina muda mrefu, unavyokuja kutambulisha kazi basi hakikisha kuna kitu ambacho hakina muda mrefu.
Mm.
Sasa mimi tayari ngoma ziko nyingi ndani, ni muda tu ulikuwa bado hujafika.
Okay.
Kwa hiyo ulipofika sasa wakati huu wa kuiachia hii, ikabidi nimshirikishe tu.
Mm.
Na mimi hata nani, yani nimwambie nina kazi nataka niachie, naomba support. Yani sijawahi kujiwekea kwamba hii kazi itakataliwa, kusomea kazi zangu zote kali. Yani zote kali, sina kazi mbovu tangu naanza.
Nakubali. Kwenye utoaji wako wa kazi, najua wewe Prince, wewe bado kwenye game ndo kama unasema we, hivi kuna msemo unasema hivi ma upcoming wenye nini? Ma legend upcoming. Kuna hiyo namna, kuna jina lao wanajiita hapa katikati ambao washatoa kazi sana toka kitambo.
No, unajua kwa tofauti tofautisha kati ya chipkizi na underground.
Eh.
Yeah, chipkizi sio underground.
Okay.
Yaani underground ni mwingine kabisa na chipkizi, yani underground unaweza kuwa hata miaka 10, 20 kwenye game.
Mm. Okay.
Lakini bado kama kuna mahala hujafika tunakuweka kwenye rate ya underground. Lakini chipkizi una muda wake.
Muulize ndugu yako sasa, yeye ni chipkizi au ni underground?
Mimi najibu kwa Kiingereza, mimi ni upcoming.
Wewe
Bana sasa kama ni chipkizi huyo.
chipkizi, wewe ni chipkizi.
Ndio maana nimemwambia namjibu Kiingereza, mimi ni upcoming, mimi ni
Kwa kinge
Ah.
upcoming.
ili elewe vizuri, lakini pia
Ili isitoe maana sana.
Yeah.
yeah, lakini pia tuko na Jose.
Yeah.
Hebu Jose, hebu tuambie kidogo game unaionaje?
Yeah. Game ngumu kiasi chake, kwa sababu wengi tunaofanya mziki huu tuko wengi, na sasa hivi mziki umekuwa biashara.
Yeah.
Kwa hiyo kama mziki umekuwa biashara, basi huyu akiweka mahindi na wewe kama mahindi hapa, lakini huyu atawahi kuondoka, wewe utabaki, lakini utauza hivyo, utadunduliza, lakini utauza.
Okay. Ah, hivi kuna kwa sababu hii kazi ni ya Prince ndo amekupa shavu, si ndio? Ah, kwa nini umemtumia Jose na kwa nini usitafute mtu mwingine labda ambaye mnaweza mkafanya kitu na kikaenda viral zaidi?
Mimi na Jozi wakati tunakutana studio tulikuwa na Muva, alituita brother ambaye ndo tumetumia studio, brother Guve, kwenye studio zake za Guve Records pale Kibaha.
Mm. Mm.
Alinipigia simu njoo studio, ilikuwa tuende tukazungumze tu, ya maana naye alikuwa anataka anahitaji kunisupport, kwa aliniita tu tukazungumze, lakini tulipofika tumeongea, unajua mkifika studio tu. Jozi alikuwa na project ya kufanya kazi, project ilikuwa ya kwake.
Mm.
Brother akasema hebu fanyeni kazi kwa pamoja.
Mm.
Hatujawahi kuonana, hatujawahi kujuana nani anafanya mziki gani, anafanya mziki gani.
Okay.
Tumefanya kazi mbili, moja ni aina gani ile tulifanya ile?
Rumba.
Ni rumba ile tumefanya, zuku ile, zuku tumefanya, tulirekodi ndani ya siku moja.
Zuku.
Kwa hiyo yeye na producer Jozi na producer wanafahamiana vizuri, ni wa muda mrefu wako pale. Kwa hiyo aliuliza tu tufanye mziki wa aina gani, mimi nimwambia mziki wote nafanya.
Sawa.
Wote nafanya. Kwa hiyo tukaanza kufanya ile zuku, tulivyomaliza producer yeye sasa kwa mizuka yake akasema piteni na hii ama piano, akatokea beat, basi sisi tukafanya pale.
Okay.
Yeah.
Sawa. Hii ngoma watu wakitaka kuipata sasa wanaipataje? Huko mitandaoni au na yenyewe ndo umesema ndo siku gani itakuja?
Hapana.
Eh?
Ipo tayari, tumeiachia juzi.
Ipo tayari mitandao. Hebu waambie Watanzania hii kazi wanaipataje? Kwa sababu nataka kuhusia sasa hivi Cheche wanaipataje?
Waingie YouTube pale, waandike Guve Records Cheche, wataipata.
Mm. Oh yeah.
Ya, lakini pia ipo imeachiwa kwenye Boomplay, ipo pia Audiomack kwa kuandika jina hilo la Guve.
Mm.
Ya, inapatikana.
Mm. Sawa. Wanakufollow vipi wewe?
Mimi Instagram pale official Prince Love 1110.
TikTok pia pale official Prince Love 1110. Hakikisha shabiki usiache kunifollow, lakini pia ndo akaunti ambazo nazitumia hizo. Pia pale YouTube pia ni Prince Love, unapata kazi zangu zote hapo.
Au sio?
Yeah.
Jose?
Na mimi pia hivyo napatikana kwenye platform zote. Hapo YouTube unaandika Jozi. Instagram bado sijajiweka huko, lakini unaweza kutumia pia akaunti ya Groove. Ukiandika Groove unapata nyimbo zote.
Au sio bwana?
Yeah.
Sina au wana kibao na kitu cha kuongezea, maana kuna muda wetu mkumkubaa.
Yeah, na just kwa kuongezea wazuri, Prince Love ameongea, Jose ameongea, na nafikiri kitu kimoja ambacho muziki sasa hivi unahitaji just ni support. Yeah, kwa sababu kazi nzuri zipo na.
Yeah.